Kudanganya, nasema twende kwa waganga wakati dawa ni hizi hapa.
Eh, dawa. Haya.
Uongo mtupu.
Ina maana hiyo miti kule ugali ukiboreshwa, ukiwa na ngano, afu ukawa na mahindi, afu ukawa na unga wa soya ambayo hii soya ina asilimia kubwa ya protein. Tunaamini kwamba huyu mama atakuwa amepata protein ya kutosha.
Hayo yamebainika katika hafla ya siku ya mkulima wa ngano mkoani Rukwa iliyofanyika katika kijiji cha Chalaminwe, kata ya Liowa, wilaya ya Kalambo mkoani hapa. Wakulima wamepata elimu juu ya umuhimu wa ngano katika lishe kutoka kwa afisa lishe kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo Uyole, pia Andrew, ili kupunguza tatizo la udumavu.
Katika mkoa wa Rukwa ni ndani ya mikoa ambayo ina asilimia kubwa ya udumavu ambao ni asilimia 56. Na hii asilimia kwa kweli ukiangalia ni kubwa. Asilimia kitaifa ni 34, lakini Rukwa yenyewe inachangia 56. Kwa hiyo tunaleta hili zao la ngano ambalo tunajua kwamba linatumika sana ili waweze kulila. Huyu mama aanze kula tangu anapokuwa mjamzito, tangu siku ya kwanza anapojitambua tu kwamba ni mjamzito, aweze kula vyakula vyenye protini kwa wingi ambavyo vitamsaidia kwamba hata yule mtoto atakapokuja kuzaliwa basi atakuwa hana ule ulemavu na ile tatizo litaendelea kupungua taratibu. Tunashauri kwamba angalau kuwe na vile vitafuna kama nilivyosema kwamba ambavyo vina ngano, vina karanga, vina soya ili aweze kupata hii protini ya kutosha.
Afisa mtafiti wa zao la ngano kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo Uyole, Dr. Rose Mongi, amewataka wakulima kuchangamkia fursa ya kilimo cha ngano ili waweze kuongeza kipato kutokana na uhakika wa soko, ushauri unaoungwa mkono na mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kalambo katika hafla hiyo, Andrew Ngindo.
Katika kuambia kwamba jamani, ongezeni kabisa kufanya nini, kulima maeneo makubwa, kwa sababu masoko yapo. Na kwa nini tunasema kwamba masoko yapo? Sasa hivi Tanzania inaingia katika nchi ya viwanda, uchumi wa kati. Watu watahitaji vitu vya hivi kwa wingi. Na
Mnalima ili watoto wetu wapate chakula bora, si ndio? Lakini shida tulionayo, tunashindwa kuchanganya hivi vyakula kuviweka kwenye hali inayofaa kuwa chakula bora.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.